Hamjambo wanafunzi wa gredi ya nne, karibuni katika somo la leo ambapo tunatalii sarufi. Upande wa sarufi tutatalii upande wa vihusishi. Vihusishi ni aina ya maneno. Kuna aina tofauti ya maneno. Tulianza kwa kutanguliza nomino, tukasema nomino hutaja jina la kitu, jina ya mahali ama jina ya sehemu fulani. Pia tukaangalia vivumishi na leo tutaangalia vihusishi. Sema vihusishi. Vihusishi ni nini? Ili tuweze kuelewa maana ya vihusishi, ningependa tuangalie mambo fulani. Hapa nina kiti, hapa nina kiti, kisha nina kikombe mkononi mwangu. Kikombe hiki nimekiweka hapo hivyo. Hivyo tutasema nini? Kikombe kiko wapi? Kikombe kiko juu ya kiti. Kikombe kiko juu ya kiti. Kisha naweza chukua kile kikombe na nikiweke hapo. Je, wanafunzi, kikombe kiko wapi? Kikombe kiko chini ya kiti. Kikombe kiko chini ya kiti. Hapo tumepata neno jingine, chini ya. Kisha naweza chukua kile kikombe nikakiweka upande huu. Naweza chukua kile kikombe nikakiweka upande huu. Je, wanafunzi, kikombe kiko wapi? Kikombe kiko wapi? Tunaweza sema kwamba kikombe kiko kando ya kiti. Kikombe kiko kando ya kiti. Hapo tumepata neno jingine, kando ya. Pia tunaweza sema kikombe kiko karibu na kiti. Kikombe kiko karibu na kiti. Karibu na kiti. Hivyo tunasema nini? Juu ya, chini ya, kando ya, karibu na, hiyo ni mifano ya vihusishi. Hivyo tuseme vihusishi ni nini? Vihusishi ni maneno ambayo yanaeleza uhusiano wa kitu na kingine. Anaonyesha uhusiano wa kitu wa kingine. Aghalabu vihusishi hujibu swali wapi. Kwa mfano, nilipoweka kikombe hapo, niliuliza kikombe kiko wapi? Nilipokiweka pale chini, niliuliza kikombe kiko wapi? Hivyo vihusishi hujibu swali wapi. Mifano ya vihusishi ni kama vile juu ya, ni kama vile chini ya, ni kama vile kando ya, ni kama vile karibu na. Tuna mifano nyingine zaidi kama vile mvunguni mwa, mvunguni mwa. Mvunguni ni wapi? Mvunguni ni chini ndani ya kitu. Kwa mfano, kikombe kikiwa pale, tunasema kikombe kipo mvunguni mwa kiti, ama kikombe kiko mvunguni mwa kiti. Pia tunaweza sema kikombe kimo mvunguni mwa kiti. Hivyo mvunguni mwa inamaanisha ni chini, lakini upande wa ndani. Chini upande wa ndani. Kwa mfano, ukiweka viatu chini ya kitanda, tunasema kwamba viatu vyako viko mvunguni mwa kitanda. Tunaweza tumia hii mifano katika kuunda sentensi. Tunaweza tumia hii mifano katika kuunda sentensi. Kwa mfano vile tumesema kikombe kiko chini ya kiti. Niulize swali jingine. Je, mwalimu amesimama wapi? Mwalimu amesimama mbele ya wanafunzi. Huyo mfano mwingine wa kihusishi, mbele ya wanafunzi. Unapomwangalia rais akihutubia wananchi ama mbunge wa eneo lenu akiwahutubia, mara nyingi kuna mahali huwa anasimama ambapo panaitwa jukwaa. Hivyo tunaweza sema kwamba rais amesimama juu ya jukwaa. Tunaweza tumia mifano kuunda sentensi nyingi sana. Hiyo ni mifano ya vihusishi.
Tumesema kwamba vihusishi ni maneno ambayo yanaeleza uhusiano wa kitu na kingine. Aghalabu vihusishi hujibu swali wapi. Kuna wimbo ambao tutaimba ili tuweze kujua mifano ama tuweze kutambua vihusishi. Juu ya, chini ya, mbele ya, nyuma ya, kando ya, karibu na ni mifano ya vihusishi. Juu ya, chini ya, mbele ya na nyuma ya, kando ya, karibu na ni mifano ya vihusishi. Hivyo nashukuru sana, zidi kutalii mifano zaidi ya vihusishi. Tutapatana katika somo lingine. Kwa heri ya kuonana.